Hivi nikuone.
Kipi ambacho mnakifurahia, kipi ambacho mnakichukia? Najua mnakuaga na mtihani sana kipindi cha muda wa kwenda kula ule. Nyinyi inabidi msiende kula, muendelee kuhoji watu, kupiga picha watu. Hamuoni kama lile ni zoezi gumu sana? Mimi nisingekubali kuwa mpiga picha au mwanahabari.
Majira ni siku kubwa sana ya wapenda nao.
Yeah.
Kitu gani ambacho
Zuchu ni kati ya wanamuziki wetu wa kike ambao tuko nao wachache, wamefika, wametokea kipindi ambacho tulikuwa tunatamani wanamuziki wa kike. Naamini kati ya shahidi wa kwanza kabisa kuwepo kumuona hapa wakati anafanya interviews, wakati anafanya show zake, show yake ya mara kwanza wakati anaifanya hapa. Kwa hiyo nilikuwa natamani kuona ukuaji wake, atakuja kukua vipi. Kwa hiyo ile show ya kwanza ambayo tumeiona, show yake inaitwa I Am Zuchu, alikuwa anajitambulisha yeye ni Zuchu. Leo tunakuja kumwangalia Zuchu tayari ambaye tumeshamjua kwamba yule I Am Zuchu alisha kuwepo na sasa hivi kuna Zuchu. Kwa hiyo leo nakuja kuangalia yale mazuri ambayo amekuwa anayafanya kipindi cha kati. Tumeona ametoa vibao vingi vizuri, ameimprove kiukweli.
Umeiona safari ya Wasafi ilivyoanza mpaka sasa Diamond ana wasanii, lakini mbali na wasanii nyinyi ni watu ambao mlisupport safari yake. Amesimama na leo amewatambulisha wasanii na anafanya poa sana. Ni kitu gani ambacho umejifunza na umeexperience kutoka kwenye safari ya Nasibu?
Siku zote unaangalia sehemu ambayo watu wanafanya vilivyo bora ili na we uendelee kufanya vilivyo bora, ujifunze kufanya vilivyo bora. Hakuna ambaye afahamu kuhusu Nasibu namna ambavyo anafanya vizuri kuanzia mziki wake mpaka lebo yake, wanamziki wake kwa ujumla. So nashukuru mimi ni mmoja kati ya watu ambao wanakuaga karibu sana kwenye uanzishaji wa wale wanamziki wake. Wanapoanzia huwa nawaona mpaka wanapofikia sehemu ambayo yeye anatamani wafike. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye atamani kiukweli kuwa na lebo kubwa kama WCB. Hakuna mtu ambaye atamani kuwa na wanamuziki aina kama ya Nasibu. So mimi binafsi namtakia kila la heri siku zote, afanikiwe, aendelee kuwainua vijana wengine kama ambavyo mimi pia huwa napenda kufanya.
Rayvanny amepita kwenye mitandao na sasa hivi yuko Wasafi. Lakini kumekuwa na maneno mengi sana kuhusiana na yeye kuondoka. Unatamani kuona Rayvanny ana move on kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine?
Hii siko sure sana kama ni